Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukimsikia mtu anasema mapenzi ni matamu kuliko asali, mwingine ukimsikia anasema mapenzi ni matamu kuliko hata biriani ya ngamia, basi jua kabisa kampata mtu ambaye wanapendana na kampata mtu ambaye ni fundi wa hayo mapenzi. Sasa mapenzi ukiona kidogo yamepata itirafu, kuna daktari wa hayo mapenzi. Daktari wa hayo mapenzi ni mtoto mmoja anaitwa Mbosso Kirungi, Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, mwindi mweusi, mwindi wa kusini. Ebane, siku ya jana ndugu zangu wa kule nchini Kenya, sehemu moja inaitwa Lamu. Hiki ni kisiwa kinachopatikana huko nchini Kenya, kipo kama miles 150 hivi kutoka Mombasa. Kinapatikana ndani ya bahari ya Hindi. Siku ya jana Mbosso Khan Mbosso Mshedede alikuwa kule akiwaodarisha wakazi wa Lamu huko nchini Kenya, akiwafundisha mapenzi yanavyopaswa kuwa. Ebane, mapokezi yake yalikuwa sio ya kitoto. Mtazama hapo, usije ukaanza kusema Middlesimba bana, kama kawaida yako umetia ndimu, chumvi, pilipili, sijui nini nini. Tazama mwenyewe hapa utaona balala huyo mtoto. Naweza kusema Mbosso Khan ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana kwa sasa hapa East Africa. Hii ni kutokana huenda na ujuzi wake wa kuandika nyimbo zenye tungo nzuri za mapenzi au mahusiano. Anakonga sana mioyo ya watu kupitia hizo tungo zake za mapenzi. Maneno fulani hivi huwa anayatumia ambayo kiukweli ukiyasikiliza lazima uyatafakari kwa jicho la sita, sio la tatu wala la nne wala la tano. Siku ya jana Mbosso, as I told you before, alikuwa akiperform huko nchini Kenya 254, sehemu hiyo inaitwa Lamu, kwenye tamasha moja inaitwa Lamu Festival kwa mwaka huu 2019. Na hiki ndo kitu ambacho alikifanya akiwa huko nchini Kenya siku ya jana. Nikiongea sana utaanza kusema Middlesimba unampamba Mbosso, lakini huyu kijana kiukweli naweza kusema ni mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao wanapendwa sana kwa sasa hapa East Africa. Anapendwa kupita maelezo, sio wadada, sio wakaka, watu wote ambao wanayapenda mapenzi na wanapenda udaktari wake au mafunzo kutoka kwake, basi wanampenda huyo mtoto isivyokuwa kawaida. Kuna wadada wanafikia hatua hata ya kulia kwa sababu ya Mbosso. Mtu yuko na bibi wake, lakini akisikia nyimbo ya Mbosso inapigwa utasikia nampenda yule kaka, afu yuko na mtu wake.
Alright. Na nilivyofundi kuchelewesha. Everybody.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.